Mohamed kala hasara shilingi 500,000.
Ndugu yangu Dengi, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam bwana Makame, hali yako bwana?
Nzuri.
Karibu.
Haya. He, naona ngisi wametawala meza. He.
Ndio waliopatikana ndugu yangu.
Ah. Na nyie uvuvi wenu wa kisasa huku kuvua ngisi bila pweza, mimi huku kutanishinda.
Sikiliza bwana Makame, sikiliza bwana Makame bwana.
Ehe.
Mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Ah.
Ndio ndugu yangu.
Nisikilize, mimi nisikilize. Sitaki mashairi yako mie. Ntile mzigo wangu niondoke, sitaki ndimi zako mbaya mijicho wewe.
Ndio waliokuwepo ndugu yangu, wamepatikana ngisi, nunua ngisi. Na hata kama ingekuwa na pesa, ilikuwa ndo kale na nani? Ukale na nani pesa zao? Wakati wawili wamekushinda wewe.
Ala.
Au kale pekee kama yatima mle ndani.
Ala, kumbe hunijui eh? Ah. Hebu ntilie mzigo wangu mie. Sitaki kuzongwa na ndimi zako mbaya mijicho wewe. Wapo hawapo?
Sasa ngutila pesa, akutila ngisi. Ndugu yangu bwana wewe ngisi ukao pesa ukale na nani? Ukale na nani pesa? Wakati wawili washakushinda.
We subiri, kumbe unachokitaka utakipata.
Wewe Makame, wewe Makame, wewe mpumbavu wewe, kunguru hapa Unguja wewe.
Mpumbavu gani? We kumbe mimi hunijui.
Wewe tulia wewe. Mpumbavu mmoja wewe. Ebo, sileta ujinga mimi hapa na biashara yangu wewe. Kunguru wa Unguja mweupe. Chota nikuone hapa. Kwanza wale watu wako wawili kwanza ndio tafuta lako hapa. Njoo tena nikuone katika biashara yangu. Ah, sio ujinga mimi wewe. Na kesho nikuone.
We kumbe mimi hunijui. Waniona kama vile mimi nimekaa kiboya boya tu. We mtu masuala mengine ya nyumbani amefikaje huku? Ah.